Habari yako ndugu yangu, karibu kwenye hii video. Ndani ya hii video nataka tuzungumzie jinsi ya kuongeza engagement kwenye account yako. So moja kati ya vitu ambavyo tuna struggle navyo kama kwenye mitandao ya kijamii ni engagement. Na nikiongelea engagement inamaanisha kupata likes, kupata comments, watu kushare content zako, watu kusave content zako. So moja kati ya sababu za kwa nini watu hawahisi kama engagement ni muhimu ni kwa sababu focus yao ipo kwenye mauzo, lakini hawajui kwamba ili mteja aweze kununua vitu vyako lazima muwe mme engage kwa namna moja ama nyingine, muwe mmepiga story kwa namna moja ama nyingine, uwe umemshawishi. Na huwezi kumshawishi mtu by default, huwezi kumshawishi mtu bila kufanya chochote. Of course inawezekana kama ukitengeneza content mtu anashawishiwa na content zako, lakini engagement ile ambayo ni consistent kwamba kila watu wanaona content zako, wana comment, wana like, wana share, wana save, wanakutumia message, hicho ndio kitu unachotaka, kwa sababu kama content zina hiyo effect kwa wateja wako, ina maana ni rahisi kwako kuwapata wateja wako, kwa sababu unawafanya iwe rahisi wao kuzungumza na wewe na kuuliza wanataka nini na wewe uweze kuwasaidia. So jambo la kwanza katika hii process yako ya kuongeza engagement ni kuongeza mauzo na ushawishi. Yaani focus yako ya kuongeza engagement iwe kwenye kuongeza ushawishi kwa kutumia comments na DMs. Okay, naomba nirudie hapa. Yaani ili uongeze engagement vizuri, lazima uwe umeweka focus yako kwanza kwenye mauzo pamoja na kuongeza ushawishi. Yaani wewe lengo lako ni kuongeza ushawishi na kuongeza mauzo. Sasa ngoja nikupe mfano. Let's say kama lengo lako wewe ni kujulikana, labda unafanya brand awareness, ndio biashara yako ni mpya, unataka ndio kwanza ijulikane. Utaweka nguvu nyingi sana kwenye kujitangaza, kuelezea kwa nini unafanya unachokifanya, kwenye kuongelea wateja wako na kuzungumzia changamoto za wateja wako na mambo kama hayo. Ina maana hauto focus sana kwenye mauzo, kwa sababu ukifocus kwenye mauzo utakosa wateja, kwa sababu wateja wako hawakufahamu bado. Sasa let's say biashara yako ishaenda mbele, sasa ushafika sehemu ambayo unaweza ukafocus kwenye mauzo na kuongeza ushawishi, especially kama account yako ina engagement, labda ina views zimeanza kuongezeka, ina followers kidogo ameanza kuongezeka. And by the way, hivi vitu vyote vinawezekana hata kama una followers 5,000, 3,000, 2,000, 500. Kuna baadhi ya account unakuta ina followers 500, 600, lakini ina engagement kubwa na inapata mauzo mengi sana. Inategemea na positioning ulivyojiweka. Tuliongelea positioning kwenye video iliyopita. Kama hujaangalia hiyo video tafadhali, hebu angalia hiyo video, nimeiacha na hisi kwenye description hapo chini. Okay? Sasa inabidi ubadilishe lengo lako. Lengo lako liwe either mauzo au kuongeza ushawishi au vyote viwili. Okay? So ina maana vitu utakavyokuwa unaviongea kwenye comments, vitu utakavyokuwa unaongea kwenye content ili kuongeza intrigue, kuleta mazungumzo kutoka kwako wewe na wateja wako, kuwepo na kitu ambacho mnazungumza, labda kwa kuleta maswali, kwa kufanya utafiti, kwa kuwasikiliza, kwa kuleta laughter, kuleta ucheshi kati yako wewe na wateja wako. Hivi vitu vyote vitakuongeza engagement, lakini ili kuongeza engagement lazima uvifanye kwa watu ambao tayari wanakufahamu. Kwa hiyo lazima uwe kidogo na audience ambayo unaweza ukaengage nayo. Okay? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, sasa hapa ninavyoongelea maeneo ya kuongeza engagement, maeneo sana sana ni kwenye comments, kwenye DMs. Okay? Kwa sababu tukiongelea Instagram stories, sehemu ambayo engagement kwenye Instagram stories inatokea kwenye DM. Lengo la Instagram story ni kuwapeleka watu kwenye DM. Kwa hiyo Instagram stories ni sehemu maalum sana ya kuanzisha mazungumzo, kwa sababu watu wanatamani waone kama unaita wanawaitaje, kuita labda the masses, kuita watu wengi, kusimama mbele ya watu ukatangaza kitu, alafu mmoja kati ya hao watu akaitika. Ndio lengo lako wewe. Sasa hao watu ni followers wako na ni watu wengine ambao wanakufuatilia kwa ukaribu, kwa sababu mtu anayekufuatilia kwenye stories anakufuatilia kwa ukaribu zaidi. Okay? Kwa sababu ukiangalia views za story zinakuonyesha watu ambao wanakufuatilia, watu ambao wanajua unachokifanya. So hii ndo kitu muhimu ya kuzingatia, kwa sababu unaweza ukahisi unatengeneza content hazipati views, hazipati views kwa sababu watu wengi wanakufuatilia kwenye story. Sasa ili ndio maana views ni muhimu ndio, lakini kama hauzipati na unataka kufocus kwenye mauzo, unaweza ukafocus kwenye kuongeza engagement kwenye story. No, okay, so tuendelee, lakini hayo ndo mazingira makubwa mawili, kwenye comments au kwenye profile, kwenye reels kule kwenye comments ndio sehemu kubwa ambayo tunaongelea engagement. Kwa hiyo watu wata like, watu wata share, watu wata save. Na kila metric hapo ina maana yake. Na hii sitaiongelea zaidi kwenye video inayofuata kuhusu hayo mambo ya likes, shares na zile metrics na analytics. Lakini yeah, okay. So hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kutengeneza Vitu ambavyo vinaashiria brand yako wewe binafsi. So moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria brand yako binafsi inaweza ikawa hashtags, inaweza ikawa sauti yako, inaweza ikawa style yako ya muonekano, inaweza ikawa rangi zako. Hivi vitu viwe consistent ili watu waweze. Kwa mfano, ukiona mtu anafurahia aina fulani ya content zako, ukitengeneza zaidi content za aina hiyo, huyo mtu atafurahia hizo content pia. Kwa hiyo ukitengeneza kitu ambacho kinaonekana kwenye video moja, kinaonekana tena kwenye video nyingine, mwingine inaweza ikawa sauti yako, inaweza ikawa style yako ya kufanya vitu. Kwa mfano mimi kama umependa hii video, uwezekano ni mkubwa sana kama umeangalia hii video mpaka hapa, nina uhakika 10,000% utakuja uangalie video yangu nyingine. Okay? Yaani kwa sababu style yangu ni hii, labda si edit video. Kama wewe, sababu mimi ya mtu anayeboeka hawezi kuangalia video zangu. Okay? Kwa mtu ambaye anaboeka, yani bila kuchosha akili yake, kuwaza labda, hawezi kuangalia video zangu. Kwa nini? Kwa sababu atachoka sekunde chache za kwanza. Okay? So lakini kwenye Reels ni rahisi sana kwa sababu kwenye Reels inabidi uweke vitu muhimu sana kwenye sekunde chache uweze kuvutia attention za watu. Ndio maana pia ni vigumu sana kufanya mauzo Instagram kwa sababu inabidi uongeze ushawishi kwa nanili, kwa sekunde chache. Ni kama mimi nikikupa kazi ya kuuza labda kuuza hii simu kwa sekunde 2 au sekunde 3 au sekunde 30 au sekunde dakika moja, inaweza ikawa vigumu kwa sababu unahitaji kunishawishi, unahitaji kunifanya nielewe hii bidhaa itanisaidia vipi na kujua vitu gani ambavyo naweza nikavitumia hii bidhaa, yani naweza nikatumia hii bidhaa. So ndio maana Reels ni sio rahisi sana kumshawishi mtu anunue kwa Reels kwa sababu ni muda mfupi sana. Lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya consistently, kujitambulisha wewe kama brand, ni rahisi sana kuamini, kuongeza imani na ushawishi. Okay? So kwa hiyo lazima uwe na mbinu zako. Sasa hiyo hizi ukizielewa hizo zitakusaidia kuongeza engagement. Na and by the way, nasema haya kusema kwamba labda nikupe tangazo hapa kidogo kwamba na darasa special la, ni masterclass ya engagement. Ni masterclass ya masaa nahisi 3 au 4. Mle ndani unajifunza mbinu zote, jinsi ya kushughulikia comments, jinsi ya kuongeza comments, jinsi ya kuongeza likes, jinsi ya kuongeza shares, saves, jinsi ya kujenga, kutengeneza hashtags zako ambazo zinashawishi watu zinasababisha content ziwafikie watu wengine, pamoja na mambo mengine ambayo tutayazungumzia zaidi kwenye hii nani. So kama unataka kujiunga kwenye hilo darasa na unataka kusupport kazi zangu, unataka kusupport content zangu, hakikisha kwamba unahitaji, usije tu kwa sababu unataka kunisupport. Okay? Upende lakini pia upende na utake kusupport. Kwa hiyo usinionee huruma. Ni marufuku kunionea huruma. Okay? Yeah. Kwa hiyo nimekuachia link hapo chini, unaweza ukasoma zaidi kuhusu hilo darasa na mle ndani utajifunza kwa kina kabisa. Okay? Yeah. But anyway, let's proceed. So kitu cha tatu kwenye kuongeza engagement au mbinu ya tatu ni kuelewa jinsi ya kubadilisha kila comment kuwa mauzo. Okay? Yani it's very very fundamental uelewe. Comment ambayo unapata unaibadilishaje kuwa mauzo? Comment ambayo unapata unaibadilishaje kuwa mauzo? So ukiangalia mimi kwenye contents ambazo nimetengeneza ambazo nilikuwa nimelenga engagement, kwa sababu hii wiki tumekuwa busy sana na hatujatengeneza content mpya, lakini content zote ambazo nimetengeneza za kuniongezea engagement ni content ambazo zimepelekea watu kutaka kununua vitu vyangu. Sasa haimaanishi kwamba walinunua, lakini ziliwapelekea kwenye kununua. Okay? Huenda kati yao walinunua, kati ya watu 100 walinunua watu labda 50 au 30 au 10 au wote, you know. Japokuwa ni vigumu sana kuwafanya watu wote walio kwenye akaunti yako wanunue vitu vyako kwa sababu ya level tofauti tofauti za brand yako ilivyozama moyoni mwao, niseme. So kwa hiyo it's very very important uelewe hilo jambo. Kingine ni unabadilisha vipi labda comments ambazo ni negative au ambazo ni positive, labda watu wakikujibu vibaya. Okay, kuna nyakati ambazo mimi wafanya biashara labda ambao especially hawajaanza biashara kwenye mitandao ya kijamii, hawapo karibu na mitandao ya kijamii, walikuwa wanaacha comments, wanasema wanakuita tapeli, wanasema labda wewe ni mvivu wa kulima, mvivu wa kulima. Okay, so unabadilishaje hizo comments ili zikufae wewe? Okay, by the way, kama unaweza ukanotice hapa nilikuwa nasikiza wimbo wa Waraka wa Amani ambao wanamwambia huyu mama,
Waweza kuniruhusu.
okay, alikuwa anataka mfalme amruhusu aingie, lakini mfalme hajamruhusu aingie. Mfalme haya, lakini sasa unabadilishaje comments mbaya kwa manufaa yako? Hata kwa sababu comments zikiwa mbaya haimaanishi kwamba wewe ndio mbaya, hapana. Hawa watu ni bado hawajakuelewa, hawajakusikiliza vizuri kuelewa vitu unavyouza, unavyoweza kuwasaidia. Kwa hiyo lazima uwe na tekniki zako binafsi. Okay?
za kujibu hizi comments, na huwezi kutumia style ya mtu mwingine. Lazima uwe na style yako binafsi. Kwa mfano, mimi waga sometimes nafundisha kwamba usijibu comments za watu ambao wamekujibu vibaya. Hicho ni kitu ambacho moja, kuna mteja wangu amekataa kabisa kukisikiliza. Anawajibu wale watu ambao wanamjibu vibaya, lakini style anayotumia kuwajibu inamnufaisha yeye. Kwa hiyo yani kwake yeye anajua jinsi ya kuwajibu kwa namna ambayo itakuwa kwa manufaa yake. Kwa hiyo lazima kuwe na style yako. Labda kwa mfano kuna ambao waga mtu akikujibu vibaya nawe unamjibu vibaya, ila unamuelimisha zaidi. Inaweza ikawepo style yako. So ukishajua hilo itakusaidia kila comment unaitumia vizuri kila comment, okay? Haya. Hiyo ni mbinu ya nne, ni strategy ya nne kwenye kuongeza engagement. Strategy ya tano ni unawezaje kupata mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wa kudumu. Na nikiongelea mashabiki wa brand yako namaanisha watu ambao wanakukubali wewe, watu ambao kila content utakayopost watacomment, watu ambao watakutetea, watu ambao wanakuelewa vizuri, watu ambao wanaweza kununua vitu vyako, mashabiki ambao wanakukubali. Okay? Sio mimi lengo langu ndo hicho ndo kitu kilichonileta kwenye mitandao ya kijamii, kupata watu 100 tu ambao wananikubali, labda nimewasaidia, labda walijifunza kitu changu, okay? Kwa sababu kila mtu ana hiyo syndrome ya kutaka watu wamkubali, okay? Kwa hiyo nisionekane mimi peke yangu ndo wewe unataka watu wakubali sana. Kuna mwandishi mmoja wa habari niliwahi kumfuata wa radio fulani hapa maarufu, wa TV fulani hapa maarufu. So huyo mwandishi wa habari ni maarufu sana, na nilikuwa na idea moja ya biashara, na nilivyomfuata kwa sababu watu wengi walikuwa wamemzunguka, nikamwambia nataka tuongee pembeni kuhusu issue. Akakataa, akasema nataka tuongee mbele ya watu wengine. Mwisho wa siku nilivyoisema akaona kama mimi nataka nimtumie yeye, kwa hiyo natafuta kiki, akanisema mbele ya watu kama natafuta kiki. Sasa mtu ambaye anaweza kaona ndani yako ni shabiki wako namba moja. Mimi huyo jamaa mbele pa macho ya watu angeniona kama mimi labda ningebidi nimuone kama ni mtu mbaya, lakini sijawahi kumuona mtu mbaya. Kwa sababu mimi ni shabiki yake namba moja, najua alisema hivyo kwa sababu labda hanijui, hanifahamu. Angenielewa vizuri, angejua mbinu yangu, angejua plan yangu, labda ningejua vizuri jinsi ya kumpichia huyo mtu kuzungumza naye, ningeweza kumshawishi. Okay? So wewe unabidi utafute watu ambao wanakuelewa mpaka mapungufu yako, wanakuelewa kabisa hii kiasi kwamba yani hawaoni makosa yako. Wanajua makosa yako, lakini haiwafanyi wasiwe mashabiki zako. Umenipata? Hawa watu watacomment, watalike, watanunua vitu vyako, watakusikiliza, watakuamini. Hawa watu ndio unaowataka kwenye mitandao ya kijamii. Ukipata watu 100 peke yake, hawa watu wanatosha. Yaani wanatosha kabisa, kwa sababu kati ya 100 kila unapopost 10 watashare content zao. Ina maana assume watu 10 kati ya watu labda 1000 au 10,000 au 20,000 au 100,000, labda una followers 100,000. Kuna watu 100 ambao kati yao kuna 10 ambao siku zote watashare content zako kwa mtu. Yaani siku zote watafanya hivyo. Labda kwa sababu wanapenda unavyozungumza, wanapenda story yako, wanapenda jinsi ulivyoanzisha biashara, wanapenda confidence yako, wanapenda una vitu vingi ambavyo Mungu ameviweka ndani yako vya kuonesha ili uweze kuongeza engagement, uweze kuuza zaidi. Kwa sababu kama Mungu amekupa vitu ambavyo huwezi kuvionyesha kwa watu, huwezi kuvitumia kwa manufaa yako na kwa manufaa ya watu wengine. Kwa sababu kwa mfano mimi nikikuuzia madarasa yangu au nikikufundisha, unahisi hiyo ni manufaa ya nani? Ni manufaa yangu mimi, kwa sababu wewe ukijifunza kutoka kwangu uwezekano ni mkubwa kwamba either utaniletea mteja mwingine au utanilipa au utanishukuru au utanitangaza kwa watu wengine au utamsaidia rafiki yangu ambaye siku moja labda unaweza kuona namtangaza rafiki yangu labda mfanyabiashara mwingine au na kushauri ufanye kitu fulani, unaweza ukanisikiliza ushauri wangu. Mambo mengi. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutaka kujenga mashabiki zako, na hiyo ni moja kati ya mbinu za kuongeza engagement kwenye biashara yako. Na nataka nikusisitizie tu kwamba vitu vya kufanya kutengeneza mashabiki zako ni kati ya vitu ambavyo utajifunza ndani ya hilo darasa ambalo nimekuambia huko mwanzo. Okay, so nimeobserve labda marafiki zangu ambao nimefanya nao kazi, ambao ni wafanya biashara, jinsi tulivyowasaidia kujenga brand zao, na sasa hivi jinsi ambavyo wanaongeza mauzo, jinsi ambavyo engagement zao zilivyo kwenye page zao, strategies ambazo tunatumia ndio vitu recent kabisa ambavyo nimekufundisha kiutaalamu kabisa. Okay? So kama unataka kujiunga kwenye hilo darasa, tafadhali kuna click kwenye link ipo hapo chini, na I hope utakuwa umejifunza kitu. Kama hujajifunza chochote, basi angalia hii video nyingine. Ndani ya hii video nimezungumzia jinsi ya kutengeneza content. Labda huenda strategy yako ya kutengeneza content, labda utajifunza zaidi. Okay? So kwa hiyo tafadhali pitia hii video. Yeah. Lakini kama wewe ni unataka msaada wangu, unataka kuingia kwenye darasa la Engagement Masterclass, link hapo chini, okay? Haya. Nashukuru sana. Tutaonana siku nyingine kwenye hiyo video. Haya, bye bye.